Mwandishi wa habari tunasema yeye ni nguzo ya nne katika zile estate za muhimili. Sasa anapokuwa anaugua na akawa na uhakika wa afya yake, tunasema ataendelea kufanya kazi zake kwa umakini, na vile vile familia yake vile vile ikiwa salama ataendelea kutekeleza majukumu yake kiuhakika. Kwa hiyo sisi kama klabu ya waandishi wa habari wa mkoa wa Mwanza tumeliona hilo, na ninatoa wito kwa waandishi wa habari kwamba tujiunge kwenye bima, mfuko wa bima ya afya ya NHIF, kwa sababu ni dhamana kubwa kwa afya zetu, na mwandishi hawezi akatimiza majukumu yake pasipo kuwa na uhakika wa afya yake. Na licha ya sisi kama chama kuorganize, lakini vile vile tunatoa rai kwa wamiliki wa vyombo vya habari kutenda haki, waweze vile vile kama wana uwezo wawasaidie waandishi wao ambao wapo kwenye ajira kuhakikisha wanakuwa wana bima hiyo ya afya, lakini wana insurance hata ya bima ya maisha ya utendaji wa kazi zao, kwa sababu kazi zetu kuna wakati zina madhira makubwa sana. Kwa hiyo wamiliki vile vile wahakikishe kwenye mikataba ya bima za afya na insurance, life insurance kwa ajili ya maisha ya waandishi wa habari. Hiyo ndio rai yangu kubwa kwa wamiliki wa vyombo vya habari, lakini kwa wadau vile vile basi wajitokeze kutuunga mkono kwenye mfuko huu ambao rasmi ni mfuko wa kusaidiana. Sisi kama MPC tumeuanzisha kwa ajili ya waandishi wa habari wa mkoa wa Mwanza ili waweze kufanya kazi wakiwa na uhakika wanapopata shida, iwe ni misiba, iwe ni majanga, wataweza kupata backup au wataweza kupata msaada kutoka ndani ya chama chao.
Nawapongeza, jambo mliloanzisha nzuri sana, lakini lisibakie kwenye mipaka au kwenye ofisi zenu. Hii ni nafasi nzuri sana kuwafikia taasisi mbalimbali, taasisi za dini, ili waanzishe utaratibu huu ambao namna mlivyojipanga na namna mlivyopanga utaratibu, kwa kweli ni taratibu ni nzuri sana na iko ndani ya uwezo wa kila mtu kuchangia na baadaye kupata hizo huduma. Ni namna gani tuwatangazie wananchi? Sisi kama taasisi tunajaribu sana kuwafikisha, lakini utakuta wakati mwingine gharama ni kubwa. Hizi waandishi kwa vile mko nao wananchi kila siku, waandishi wa habari, yani nguvu zenu zipo sehemu zote mbili, na ninyi wenyewe mtakavyotumia. Unajua kuna usemi wazungu wanasema the ink is mightier than the sword, yani wino au kalamu ina nguvu zaidi kuliko panga au wembe. Kwa hiyo mtakachopeleka kwenye jamii ndio kitakachotokea. Ukipeleka positive reporting mtapata positive result, na hapo Tanzania tunahitaji positive reporting sasa hivi ili kujenga jamii ambayo wamekuwa wakifuatilia sana vyombo vya habari.
Kunapokucha asubuhi, na hakikisha familia yangu inapata kifungua kinywa chenye mlo kamili. Na mlo kamili unakamilishwa na maziwa ya Cowbell. Maziwa ya Cowbell yanapatikana katika ujazo tofauti. Haya wanangu, mngependa kunywa nini leo?
Cha maziwa mama.
Na wewe?
Cha maziwa Cowbell mama.
Na wewe mme wangu, maana naona uko mbali.
Oo, kama kawaida, kahawa iliyochanganywa na maziwa ya Cowbell mke wangu.
Maziwa haya ya Cowbell huchanganyika vizuri yachanganywapo na maji ya moto au baridi, na ni maziwa bora yenye viwango vya hali ya juu kwa familia yangu, na pia yana vitamini nyingi ambazo ni A, C, D na K, na hizi ni muhimu sana kwa mwili wa binadamu. Pia yana calcium na protein. Kikubwa zaidi, hayana kolesterol, na baba watoto wangu haongezeki uzito.
Cowbell Vitarich ni maziwa bora kwa familia yako.